Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ninawasalimu nyinyi wote. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ametuleta hapa duniani na sisi ni wapita njia, na kila kiongozi anayeongoza atakuja kuulizwa siku ya Kiyama kipi alichokiongoza. Na kwa hakika umati wetu huu ni umati ambao umehangamia, na kwa hakika umati huu Mwenyezi Mungu ameangamiza umati huu kama vile alivyoangamiza umati wa Sodomu na Gomora. Na Mwenyezi Mungu hatajali mwema na asiyekuwa mwema katika nchi zetu hizi tatu ama nne ama na zaidi zinazotenda maasi kama haya. Tusipojifunza kupitia elimu na kupitia na vitabu na hadithi, kwa hakika nchi zetu na uongozi wetu utaangamia na utazama, na siku za mwisho tutauliza kile tulichokiongoza, uliongoza vipi? Mwenyezi Mungu kukuchagua kuwa kiongozi ana sababu, kwa maana kuna wengi ambao wanahitaji kuwa viongozi lakini wakaokosa kuwa viongozi. Na wewe ambaye umejaliwa kuwa kiongozi, si kwa mapenzi yako, si kwa matamanio yako, si kwa uwezo wako, si kwa kutumia pesa zako, mbali ni wangapi ambao wako na pesa, wako na pesa mingi wanalalia, lakini hawana uwezo wa kuongoza, hawana uwezo wa kuwa viongozi. Tazama kina Mike Sonko, wako na pesa, wako na mali, lakini hawana uwezo wa kuongoza kwa sababu ya uongozi wao wanaoongoza vibaya. Ni vyema ndugu mpenzi unayenisikiza, ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa kiongozi, ongoza watu kwa wema, ongoza watu kwa uzuri. Kwa hakika nchi yako Mwenyezi Mungu ataibariki na ataipea amani bora, na nchi ambazo zimekuzunguka Allah tabaraka wa taala watu atawajalia watu watapenda nchi yako hata kama wewe mwenyewe wakupendi, na Mungu atalazimisha malaika watu wakupende hata kama wakupendi. Tazama Uganda jinsi ambavyo watu wanaangamia, watu wanakufa kwa sababu ya uongozi ulioko sasa hivi. Ni uongozi ambayo ni uongozi wanaongoza nchi vibaya. Watu wanakufa, watoto wanakufa, wamama wanakufa, familia za watu zinaangamia kwa sababu ya uongozi ambao wanaongoza vibaya. Tazama Burundi, watu wanatoroka nchi zao kwa sababu ya ukame. Kwani Allah ana uwezo wa kuweka katika ule mji mvua, ama ana uwezo wa kumaliza ule ukame? Ako na uwezo, lakini maasi yakizidi, Allah akiamua kuangamiza, ataangamiza kama jinsi ambavyo aliangamiza mji wa Sodomu na Gomora. Tazama Kongo, hakuna amani. Tazama Burundi, tazama Rwanda, alafu tazama Kenya. Na mchukulie mfano wa nchi ya Kitanzania. Kwa hakika kiongozi ambaye anaongoza katika nchi ya Tanzania, Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia neema na ampe moyo ya kufanyia watu wanyonge wa chini haki yao. Tazama uongozi unaoongoza Tanzania, utafikiria ni kiongozi mwanaume ndio anaongoza, lakini ni kiongozi mwanamke ambaye anaitwa Samia Suluhu. Mjifunze kutoka kwa huyo mama Samia Suluhu, enyi viongozi mlioko sasa hivi. Kiongozi wetu wa Kenya, jifunze, pata funzo. Tanzania ni jirani ambaye inatoa chakula kule na kuja Kenya. Uganda, kina Yoweri Kaguta Museveni, jifunze. Umekuwa kiongozi kwa muda mrefu.
Na utaondoka insha Allah. Wewe sio chuma na wewe sio sting na wewe sio steini ambaye inaweza katalia kwa meno wala kwa nguo. Utaondoka. Unajiona uzeeki, lakini umri unaenda, na kila siku kunapokucha miaka inasonga mbele, ndipo kifo chako kinakaribia. Hata kama wewe ni nani, hata kama wewe ni roboti, utaharibika. Usisahau siku ambayo Mwenyezi Mungu atakukamata kwa mikono yake miwili. Uongozi wako utauona kuwa ya kwamba sio uongozi bora kwako. Tusipotumia mamlaka vizuri, tusipotumia sheria vizuri na kutumikia watu vizuri, kwa hakika tutaangamia. Nchi yetu zitaangamia kwa madeni, nchi zetu zitaangamia kwa njaa, nchi zetu zitaangamia kwa maafa za yasiyoeleweka, kwa vifo kiholela holela zisizoeleweka. Sana sana pia nchi yetu ya Kenya iko katika maangamizi, iko katika maasi. Tazama adhabu ya Allah. Hii mvua, huyo ndio Allah mwenyewe, Azizu Jabarul Mutakabir. Huyo ndiye anayeitwa Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, mawaidha yangu yako available kuhusiana na uongozi bora katika nchi zetu hizi ambazo nimezitaja. Mawaidha yangu yako available kwa YouTube, endelea kufuatilia, na bado tuko tu, kama Mwenyezi Mungu atatujalia uhai na afya, tutakuwa pamoja nanyi milele daima. Tutaongozana mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atasema kuwa ya kwamba imetosha, na tutasema tukiona mabaya tutasema, hatutanyamazia, kwa maana siku za mwisho tutaulizwa, tulisikia, tuliyaona, tulisema, tulionyana, tulikatazana. Ni vyema tukatazaneni mabaya, ingawa wale wanaotenda mabaya wataki kuambiwa wametenda mabaya. Wale wanaotenda maasi, wanaofanya maasi, wanataka wasifiwe. Bali sisi wote tusipoonyana na kukanyana kwa mabaya, kwa hakika tutaulizwa siku za mwisho. Wale tuliokuwa tunayasikia, tunayaona, tulikanyana, tulikatazana. Ni vyema ndugu tuweze kukatazana kwa mabaya na tuhusiane wema na tuwe wenye kumwegemea Mwenyezi Mungu, na katika nafsi zetu tuwe ni wenye kuwa na takwa ya kumcha Mwenyezi Mungu. Tukitaka mazuri yote Allah atatujalia, atatupatia riziki zetu, ataturuzuku, tutakula na tutakunywa kama jinsi ambavyo ndege ana kiota anakula na anakunywa, ana chochote, anaamka asubuhi, akishakula amekula na ajili ya kesho. Mwenyezi Mungu atatulisha kama ndege tunapomtumikia na kumuogopa na kutumikia nchi vizuri na kuongoza binadamu kwa uzuri. Nashukuru sana kwa kunisikiza. Endelea kusubscribe mawaidha yangu, mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa kwa YouTube yanapatikana, yako available, na kwa TikTok vile vile. Wewe search tu Abraham, search Abubakar, utapata mawaidha haya yako ready pia kwa TikTok na Facebook na Instagram na Twitter. Hayo yote ni wito kwa ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa binadamu wote. Nashukuru sana kwa kunisikiza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.